Sheikh anaendelea anasema wama min ra'sin fil bid'a watahajjum warafd illa walahu nasun yantasiruna lahu wayadhubuna anhu wayadinuna biqawlihi bihawan wa jahl. Na hakuna mtu ambaye ni kichwa cha bid'a na kukataa sifa za Allah labda na ushia, isipokuwa utakutana kuna watu wanamtetea na wanachukua kauli yake na wanaona kama iko ni haq. Wa innama alibratu biqauli jumhuri lumma alkhalina min alhawa waljahl. Wewe Muislamu ukitaka kusalimishika na dini yako, tazama wengi katika mashekhe wa Kiislamu ambao wako mbali na matamanio na nafsi, wamesoma dini yao, si wajinga. Chukua kauli yao. Almuttasifina bilwara walilm, wenye kusifika na uchamungu na elimu. Sio shehe mmoja. Kwa shehe mmoja alipinda kidogo akabobea kubidiisha watu akakosea, au akapinda kidogo akakufurisha watu akakosea. Chukua wale wengi katika mashekhe ambao wanajulikana wana elimu na si watu wa matamanio. Fatadabbar ya Abdallah nihlat al-Hallaj alladhi huwa min ruusi al-Qaramita. Alikuwa anatoa nasaha kwa jamaa mmoja ambaye anaitwa al-Hallaj, iko na vituko huyu jamaa, ndio akaonyesha kama kuna watu wanampenda wanamsifia, ndio akatoa hizi nasaha hizi, ndio akamalizia akasema, ndio pale nilikuwa napakusudia hapa, anasema fa in tabarhana laka anna shamaila hadha almar shamailu aduwin lilislam muhibbin lirriasa harisin ala aldhuhur bibatilin wa bihaq fatabarra min nihlatihi. Ikiwa kwamba atakuja mtu akajulikana kwamba anapenda uongozi, anataka kudhihirika, iwe ni kwa batil au ni kwa haki, anadai Uislamu, jikinge naye na jiweke mbali, ni mkatae kabisa, hata kama anadai ni Muislamu. Wa in tabarhana laka waliyadhu billah annahu kana walhala hadhihi muhiqqan hadiyan mahdiyan fajaddid islamaka wastaghith birabbika an yuwaffiqaka lilhaq wa an yuthabbita qalbaka ala dinih fa innama alhuda nurun yakdhifuhu Allahu fi qalbi abdihi almuslim. Sifasiri maneno yote sihitaji, asinichukulie muda wangu, lakini nachokusudia anasema elimu ni nuru Allah anamwekeaga mtu kwenye nafsi yake kutokana na uchamungu wake. Wala quwwata illa billah. Wa in shakakta, hapa ndo mahalu shahidi, walam ta'rif haqiqata, siku yoyote utakuwa na shaka kuhusu mtu, humjui hakika wake, huyu kweli mtu wa bid'a au ni mtu wa sunna, huyu kweli kafiri au ni Muislamu, uko na shaka. Kuna kundi la msifu, kundi lingine la mkataa. Ukiwa na shaka, watabarata mimma rumiya bi, wewe ukajiweka mbali na yale aliyotupiwa mabaya, arahta nafsaka, utakuwa umepumzisha nafsi yako. Walam yasalka Allahu anhu asla, Mungu atakuuliza. Subhana Allah atakuuliza. Yani kuna watu wasema fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa bid'a. Kuna watu wengine wanasema acheni hivyo jamani, acheni hivyo, acheni hivyo, weka zako tu kimya, usiingii, kwa sababu Mungu hatakuulizaga wewe, mbona wewe uko katika ile kundi la kusema ni mtu wa bid'a, fulani mtu yule fulani kafiri. Usiingii, usiendi msituni, dada yangu, kaka yangu, hapana kwenda msituni. Ah, tunaenda kule, hatuwezi kuishi kwenye nchi za makafiri, hatuwezi kuishi na makafiri. Allah hatakuuliza kuhusu kwa nini wewe ukwenda kwenye wale ile kundi la majihadi. Imam Dhahabi akaendelea kitema cheche nzito iko na wagawanya watu vikundi, akaonyesha kama kuna watu watatu